Mwaka mmoja uliopita, miji yote hapa Marekani ilianza kufunga shughuli zake kwa sababu ya virusi hivyo vya hatari. Tangu wakati huo, zaidi ya watu nusu milioni wameshafariki kutokana na maambukizo na kumekuwa na zaidi ya wagonjwa milioni 29 wa COVID-19 kulingana na takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins kinachofuatilia janga hili kote duniani. Hii leo taifa limefikia mahala pa kuanza kupata afueni. Mpango wa Rais Joe Biden wa kufufua uchumi utakaogharimu dola trilioni 1.9 unatarajiwa kuidhinishwa karibuni na baraza la wawakilishi baada ya kuidhinishwa na baraza la Senate. Nayo chanjo ya tatu kutoka kampuni ya Johnson and Johnson imeanza kutolewa baada ya kushatolewa zile za Pfizer, BioNTech na Moderna. Licha ya hayo yote, kuna wasiwasi kwamba baadhi ya majimbo kama vile Texas na Mississippi yamefungua kwa haraka shughuli zake, kuondoa amri ya kuvaa barakoa pamoja na kufungua migahawa yote. Wakuu wa majimbo hayo wanasema ni juu ya raia wenyewe kuchukua tahadhari na kujiweka katika hali ya usalama na wala sio jukumu la serikali. Baadhi ya maafisa wa afya wanatoa onyo kali kama Dr. Ashish Jha wa chuo kikuu cha Brown alipozungumza na kipindi cha ABC.
Given how close we are to the finish line,
Ukichukulia kwamba tupo karibu kabisa na kumaliza mbio zetu, basi mtu yeyote atakayeambukizwa hii leo na kufariki baada ya wiki 3 au 4 ni yule mtu ambaye angeliweza kupewa chanjo mwezi mmoja kutoka sasa. Ndiyo maana ni muhimu kuendelea na hali tuliyonayo hivi sasa kwa muda mdogo zaidi.
Magavana wengi wameanza kuweka malengo ya lini itakuwa ni sawa kuondoa amri ya afya na zile zinazomhitaji mtu kuvaa barakoa. Ohio itaondoa amri yake ya lazima kuvaa barakoa pale jimbo hilo litakuwa na watu 50 kati ya 100,000 walioambukizwa. Kwa hivi sasa ni watu 179 wanaoambukizwa kwa watu 100,000, anasema Gavana Mike DeWine.
With the vaccine, we're now on the offense.
Kutokana na hii chanjo, hivi sasa tuko katika hali nzuri ya kujikinga, lakini huko Ohio hatutaweza kulegeza msimamo wetu. Tumegundua kwamba hizi barakoa zinafanya kazi vizuri sana.
Sasa mahala pamoja ambapo kuna changamoto ni kufunguliwa shule. Tayari kuna asilimia 27 ya wanafunzi kote nchini ndio wanasoma kutoka nyumbani peke yake, na kuna kampeni kubwa katika miji mingi ya kuanza kuwapa chanjo walimu na wafanyakazi wa elimu ili kuweza kurudisha watoto madarasani kwa haraka iwezekanavyo. Lakini mfano huko Cleveland, mji mkuu wa Ohio, kwamba gavana alikuwa na lengo la kuwarudisha wanafunzi tangu Machi 1. Gavana DeWine anasema ana matumaini hata hivyo mambo yatabadilika kwa haraka na wanafuraha jimbo hilo linaweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.